يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانك.
Msisahau kuwa Ramadhani imepita. Msijione kuwa mmemaliza Ramadhani, sasa Ramadhani zenu zimekwisha kubaliwa. Kila mmoja asione hivyo, wala asiambie akili yake hivyo, bali abaki kati ya al-khawf war-raja, abaki na matumaini na hofu. Hivi saumu yangu imekubaliwa kweli? Hivi tauba yangu imekubaliwa kweli? Hivi nikifa kabla ya Ramadhani, hii Ramadhani inaweza ikaenda ikaniokoa kweli? Nikifa kabla ya Ramadhani, hii Ramadhani inaweza kanisaidia kweli mbele ya Allah? Ninaweza nikaikuta nzima sijaitoboa toboa na maasi mbalimbali. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, tumejizuia na miziki. Leo miziki imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Hatuoni haya kuwa miziki ni haramu katika dini yetu. Miziki ni upumbavu, miziki ni ushenzi, miziki ni ufasiki, miziki ni unafiki. Huwezi kuwa na imani ya sawa sawa ukawa unasikiliza Qur'an, unasikiliza na muziki. Hamuoni haya? Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu, saa hizi misikiti inalia. Ni lazima tupate nafasi tujiulize. Hatuwezi tukabaki na Uislamu wa mazoea. Tujiulize, wale watu walikuwa wamejaa saa kama hizi, tuko kwenye khutba, watu walikuwa wamejaa mlangoni pale, hawa watu wamekwenda wapi? Mwezi wa Ramadhani tumejizuia kula haramu, na mwezi huu na miezi ijayo tutaendelea kujizuia kula haramu, maana hatuna mwezi ambao tumeruhusiwa kula haramu. Hakuna mwezi ambao tumeruhusiwa kupikiwa chakula na kimada. Hakuna mwezi ambao tumeruhusiwa kula chakula cha wizi. Hatuna. Tuendelee kufanya mema, na lazima tusimame kidete kuwaambia wale ambao sasa hivi wamekimbia misikitini, turudi majumbani tukawaulize, mnataka nini? Balaa gani mnataka kutuletea? Hata akiwa ni mwanao mwambie. Ukishamwambia ukamgongea mara mbili mara tatu kwenye chumba akakutukana, wewe umepata sababu ya kumwambia Mungu. Ndiye maana ya kuleta hili neno ndani ya Qur'ani tukufu kwa Waislamu tuchukue tahadhari, tusikubali wenzetu walikuwa wanasali Ramadhani wamerudi majumbani, sisi tunacheka tumekaa kimya, hata nusurika. Laana hii itatukumba na sisi na itatuletea balaa baya sana, kwa sababu hakuna Uislamu wa design ya aina hii. Uislamu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu kimsimu haupo. Kwa yoyote yule ambaye anaye anayemhusu, yoyote ambaye anaye anayemhusu ahakikishe kuwa amemrudisha msikitini. Kinyume cha hivyo hakumrudisha, basi kuingia uadui kati ya baba na mtoto, kati ya mke na mume, kati ya mume na mke, kati ya kaka na dada, uingie uadui. Kuamini yeye hakupatani kwa sababu hataki kurudi msikitini. Ila Mwenyezi Mungu alikuwa anaabudu, anaendelea kuwepo, wala si Ramadhani. Ukishafanya hivyo ukaingia uadui kati ya wewe na ndugu yako anayekuhusu kwa ajili ya Allah, wallahi ninaapa kwenye nyumba hii, huo uadui ni uadui wa haki, ni uadui wa haki utakaingia kati yako wewe na ndugu yako, na Allah atakwenda kunusuru. Kinyume cha hivyo imani zetu zitakuwa hazisemi ukweli.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه، وسيجزي الله الشاكرين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول جل جلاله في محكم تنزيله: A'udhu billahi sami' al-alim minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu rabbul izza ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min alfaizin. Ndugu zangu, nakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mwanadamu katika maisha yake haya ya dunia hana lolote linaweza kumsaidia isipokuwa ni ucha Mungu peke yake. Apate atakayopata katika hii dunia, lakini akakosa ucha Mungu, huyu ni maskini kuliko maskini yoyote. Na akose atakachokosa katika dunia hii akapata ucha Mungu, basi yeye ni tajiri kuliko tajiri yoyote. Maana wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ya kudanganya ambayo muda wake ni mfupi sana, sote tunaondoka. Ndugu zangu, hotuba yangu ya leo inasema tufanye nini baada ya Ramadhani? Tufanye nini baada ya Ramadhani kuondoka? Mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa na malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Malengo ya muda mfupi tumeyatekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, walillahi alhamdu, kadri tulivyoweza, tukahimizana, tukaamrishana, tukakatazana. Wale waliojaliwa kutenda yale Allah anayapenda walitenda, walillahi alhamdu, na mizani yao itatoa ushahidi siku ya Kiyama. Na wale ambao walikatazika wakakatazika, mizani yao siku ya Kiyama itasema hayo. Tukahimizana kusali usiku na kufunga na kujizuia kufanya yale yote yanayozuia saumu zetu zisiharibike. Alhamdulillah, Allah akatuwafikisha wale tuliowafikishwa, Ramadhani imeondoka. Sasa Ramadhani imeondoka, ndugu zangu, tufanye nini? Katika malengo marefu na ya muda mrefu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo nitataja mawili tu. Nimekusanya malengo 16. Leo nitataja mawili na ndiyo itakuwa hotuba yetu. Lengo la kwanza ni kuendelea kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lengo la pili ni kukatazana watu wasirudi kule walikotoka na kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Ndugu zangu, malengo mawili haya yanabeba malengo yote yaliyoorodheshwa na wanazuoni baada ya Ramadhani. Tunaposema kuwa ni kuendelea kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni kwa sababu yamo mambo ambayo mwezi wa Ramadhani tumeamrishwa sana, lakini tumeyafanya kwa kuzidisha kiasi, ili Ramadhani ikimalizika hatuwezi kuyaacha, tutaendelea nayo kama jinsi hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inavyoashiria ya kuwa yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa sana, lakini mwezi wa Ramadhani alitoa zaidi kuliko miezi yote. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Ya ayuha alladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Enyi mlioamini, nyinyi ambao mmemkubali Allah mkamkubali na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, taqullaha, endeleeni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kila mmoja wenu nafsi yake itazame kesho imetanguliza nini. Mambo ya kesho yanatangulizwa leo, kisha ndio unatazama kesho umetanguliza nini. Kesho huwezi kutanguliza kesho, kesho unatanguliza leo ili kesho uyakute. Na ghadin ni siku inayokuja, hata kama ni miaka 10, ni kesho tu itafika. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani kuna mengi mazuri tumeyatanguliza. Kila mmoja apate nafasi ya kujiuliza, haya aliyoyatanguliza yamefika huko alikotangulia, na kweli atayakuta yako salama, yatakuwa hayakuvurugwa tena na aliyatanguliza. Kama ulisali usiku, katika swala zako za usiku ulikuwa unaomba nini? Bila shaka uliomba usamehewe, bila shaka uliomba maisha yako mepesi, bila shaka uliomba umri, bila shaka uliomba hifadhi, bila shaka uliomba Allah akubali uyatanguliza. Kama uliomba Allah akukubalie matendo yako mazuri, hauna nafasi ya kutazama kuwa hayo mazuri yanaweza kuharibiwa na mabaya. Nafasi hiyo umekwisha ipata kuwa sasa unatazama mazuri uliyotanguliza, usifanye mabaya ambayo yatakwenda kuharibu mazuri. Na neno waltanzur nafsi ma qaddamat lighad, nafsi itazame imetanguliza nini. Sio kutazama kwa macho, ni kutazama kwa akili. Ulivyotaabika mwezi mzima wa Ramadhani, ni kweli siku zilizobaki hizi tulizonazo baada ya Ramadhani umeamua kabisa kazi ya mwezi mzima uivuruge? La, mimi naamini huwezi kuivuruga insha Allah. Kama unajionea huruma na unajua uko hapa kwenye kituo cha pili hichi na unakwenda cha tatu ambacho kinahitaji kwenda na matendo mazuri, utajionea huruma, huwezi kuvuruga matendo yako. Ninaamini huwezi kuvuruga matendo yako, sababu Allah anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako, swala la ibada linaendelea mpaka mauti ya kukute, mpaka mauti ya kufikie, mpaka nafsi yako itoke, ndiyo sehemu inakosimama kufanya yale yaliyo mazuri. Ndugu zangu, mimi sina shaka kuwa mwezi wa Ramadhani tumetenda matendo mazuri sana. Kila mmoja atasema matendo yake yako salama. Watbi sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasana. Ukifanya baya fanya zuri, zuri litavuta baya. Hatuna suna ya kufanya baya, hatuna suna ya kufanya zuri kufuatisha baya. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wala tubtilu a'malakum, nyewe mmemwamini Mwenyezi Mungu, muogopeni Allah, msibatilishe matendo yenu mazuri ambayo mmekwishatenda. Msisahau kuwa Ramadhani imepita, msijione kuwa mmemaliza Ramadhani sasa Ramadhani zenu zimekwisha kubaliwa. Kila mmoja asione hivyo, wala asiambie akili yake hivyo, bali abaki kati ya al-khawf war-raja, abaki na matumaini na hofu. Hivi saumu yangu imekubaliwa kweli? Hivi tauba yangu imekubaliwa kweli? Hivi nikifa kabla ya Ramadhani, hii Ramadhani inaweza ikaenda ikaniokoa kweli? Nikifa kabla ya Ramadhani, hii Ramadhani inaweza ikanisaidia kweli mbele ya Allah? Ninaweza nikaikuta nzima, sijaitoboa toboa na maasi mbalimbali. Tanzuru nafsu ma qaddamat lighadi, nafsi itazame hayo, itazame ilivyokuwa inashinda na kiu, itazame ilivyokuwa inashinda na njaa, na chakula kipo na maji yapo na juisi zipo, lakini ikajiziwe. Itazame hilo, ijionee huruma, ijionee huruma kuwa huenda Ramadhani ile ndio ilikuwa ya mwisho. Kwa hiyo isicheze, isicheze nafsi yako na nafsi yako. Lazima iendelee kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima iendelee kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, nafsi ya kila mmoja wetu itazame imetanguliza nini. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun.
Allah anasema muogopeni Allah. Allah anazo habari ya yale mnayoyatenda mbele za watu na yale mnayoyatenda mkiwa wenyewe na yale mnayoyatenda mkiwa kizani. Allah anazo habari zake. Msije mkaridhike kuwa mnatenda vizuri mbele za watu mkiwa wenyewe mnatenda mabaya. Msiridhike na hilo, wala msidhani mko salama, wala msidhani mliofanya mwezi wa Ramadhani Allah hana rekodi. Rekodi zipo za yale mliyofanya, anazo habari vizuri ya yote tuliyofanya. Sasa kama Allah anazo habari, ndugu yangu, jionee huruma, jionee huruma kuwa usendi ukavuruge matendo yako mazuri yatenda. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, msiwi kama wale walimsahau Mwenyezi Mungu wakadhani adhabu hakuna, wakadhani Mungu hahesabu. Fa ansahum anfusahum, Mungu akasahulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ni watu mafasiki. Fasiki ni mtu mbaya. Mwenyezi Mungu alikinge mimi na wewe tusi katika mafasiki ambao tumekwisha tenda mazuri kisha tunavamia mabaya kwenda kuvuruga mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi idha da'akum lima yuhyikum, nyinyi mlioamini muitikeni Mwenyezi Mungu na muitike mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha da'akum lima yuhyikum, pindi anapokuiteni katika yale ambaye ndani yake mna uhai wenu. Wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Wakati mnamuitika Allah, muwe mnajua kwa Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na nafsi yake akafa. Maana yake ukimuitika Allah utakufa, usimuitike utakufa. Kifo ukiweke mbele kikupunguzie matamanio na hii dunia yenye kwisha, ukaiona ina pahala pa kufanya kila unalotaka. Ulifikirie hilo sana sana, uliweke mbele ya akili yako, kila unapofanya pala ufikirie kuna kufa, kesho nitakwenda kusema nini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, istahyu min Allah haqa alhaya, muoneni haya Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumuonea haya. Yani Muislamu ukishatenda mazuri huo ni taibu kwenda kutenda mabaya. Muislamu ukishatenda mambo yale ni mahmuda, yanahusifika mbele ya Allah, huoni aibu, huoni haya kwenda kutenda tena ambayo Allah ameyakataza. Hata malaika wanakushangaa, ulikuwa unataabika na nini, saa hizi unataabishwa na nini? Ulikuwa unasumbuliwa na nini, na saa hizi unasumbuliwa na nini? Huoni haya. Masahaba radhiyallahu anhum walipoambiwa haya maneno wakasema, inna nastahi min Allah walhamdulillah. Ya Rasulullah, sisi tunamuonea haya Mwenyezi Mungu na tunamshukuru. Mtume akasema, man istahya min Allah falyahfadh ra's wa ma hawa, yule anayemuonea haya Mwenyezi Mungu ahifadhi kichwa chake na vilivyoko kwenye kichwa. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, tumejizuia na miziki. Leo miziki imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Hatuoni haya kuwa miziki ni haramu katika dini yetu. Miziki ni upumbavu, miziki ni ushenzi, miziki ni ufasiki, miziki ni unafiki. Huwezi kuwa na imani ya sawa sawa ukawa unasikiliza Qur'an, unasikiliza na muziki. Hamuoni haya. Waliyahfadh ra'su wa ma waha, ahifadhi mtu kichwa chake na kichwa kwenye kichwa, ahifadhi masikio yake asisikie upumbavu, ahifadhi pua zake zinusu harufu mbaya, ahifadhi ulimi wake usisemi uongo, kama alivyokuwa anahifadhi mwezi wa Ramadhani. Kisha akasema waliyahfadh batnu wa ma wa'a, vile vile ahifadhi tumbo lake na vilivyo kwenye tumbo, ahifadhi tumbo yake lisije tena likala haramu. Mwezi wa Ramadhani tumejizuia kula haramu, na mwezi huu na miezi ijayo tutaendelea kujizuia kula haramu, maana hatuna mwezi ambao tumeruhusiwa kula haramu. Hakuna mwezi ambao tumeruhusiwa kupikiwa chakula na kimada. Hakuna mwezi ambao tumeruhusiwa kula chakula cha wizi. Hatuna. Mwenye kumuonea haya Mwenyezi Mungu kama Ramadhani aliyafanya haya kwa kumuonea haya Mwenyezi Mungu, basi na sasa hivi amuonea haya Mwenyezi Mungu, ahifadhi tumbo lake na vilivyoko kwenye tumbo lake, ahifadhi tupu yake. Kama mwezi wa Ramadhani ulijiziwia tupu yako isiingie pahala ambako Mungu amekataza, na mwezi huu utaendelea kuhifadhi tupu yako isiingie pahala Mungu amekataza. Huo ndio Uislamu, hiyo ndio dini. Kisha akasema mwisho, waliyadhkuri almauti walbila, Wakati anatenda haya yote, mwanadamu akumbuke kufa na kuoza. Ukumbuke siku moja utakufa na utaoza. Siku moja mimi nitakufa na nitaoza. Ulikumbuke hilo. Kwa hiyo usende ukafanye mambo ambayo yatakwenda kukuletea matatizo. Mtume wetu anamwambia Muadh, ya Muadh, jaddid as-safina fa inna bahra al-amiq, fa inna bahra al-amiq. Muadh, tengeneza mtumbu yako vizuri, bahari ya akhera ina kina kirefu. Yani tengeneza matendo yako vizuri, uyalinde matendo yako vizuri, uyawekeweke matendo yako vizuri, kwa sababu misukosuko ya akhera ni mizito, haihitaji mtu kwenda na mambo ya ajabu ajabu. Utazama, utaingia katika jahannam. Fa inna bahran amiq, bahari na kina kirefu inahitaji mtumbwi imara, inahitaji matendo, sio ya kubabaisha, sio matendo ya kufanya mwezi mmoja unakaa miezi 11 unafanya maasi, kisha mwezi ukirudi hayo matendo ya hivyo utakwenda kuzama maadhi. Usifanye. Ndugu zangu, sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma bora kuliko umma zingine zote. Wallahi sisi ni bora kuliko umma zote, na hilo Mwenyezi Mungu amelisifu. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nyinyi ni umma bora tofauti na nyumba zingine, mmetolewa katika watu, mnaamrishana mema na mnakatazana maovu na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tofauti ya sisi na umma zilizopita katika aya hii ni kule kuamrishana mema na kukatazana maovu, ni kule kung'ang'ania mazuri na kuacha mabaya. Ndio ubora wa umma, wala si umri, wala si pesa, wala si umaarufu. Hakuna. Ubora wetu sisi ni kuamrishana mema na kukatazana maovu, tukashikamana na imani ya Allah bila kuleta kubabaika, bila kubabaisha. Imani ya sawasawa ambayo itakwenda kukusaidia, sio imani ya muda. Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu, saa hizi misikiti inalia. Ni lazima tupate nafasi tujiulize. Hatuwezi tukabaki na Uislamu wa mazoea. Tujiulize, wale watu walikuwa wamejaa saa kama hizi, tuko kwenye khutba, watu walikuwa wamejaa mlangoni pale, hawa watu wamekwenda wapi? Tumeridhia sisi tuombe dua zetu zisikubaliwe? Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar au la yashikanna Allah an tad'u lahu fala yustajab lakum. Nyinyi lazima muamrishe mema na lazima mkataze uovu, la sivyo mtaomba dua zikubaliwi. Taduna wa fala yustajabu lakum, mtamwomba Mwenyezi Mungu hatakubali. Unatakiwa ukitoka hapa msikitini ukarudi nyumbani umuulize jirani yako, eh bana, wewe unaendelea kusali? Eh bana, yale mambo yako ulikuwa mwezi wa Ramadhani umeyarudia? Kwa sababu wana wa Israeli walilaaniwa kwa sura ya aina hiyo, kuwa unamkataza mtu usiku, asubuhi anakuwa ni rafiki yako. Haiwezekani. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa tumeshikamana hivi. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa kama jengo. Sasa tumepata kitu gani? Sasa kitu gani kimetokea sasa hivi? Na wale Waislamu walikuwa wanasali wako wapi? Ni lazima kila mmoja achukue homework aende nayo nyumbani kwake, ende akajiulize, mimi hapa nyumbani kwangu aliyekuwa na sali ameacha nani? Mimi hapa nyumbani kwangu aliyekuwa ameingia katika zinaa mwezi wa Ramadhani akaacha nani? Ni nani hapa kati yetu sisi alikuwa na mazuri Ramadhani, baada ya Ramadhani amerudia nyuma? Ili umma huu upate nusura. Hauwezi kuwa ni umma wa kusali kwa muda, hauwezi kuwa ni umma wa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu. Hatari yake ni kwamba na sisi ambao inshallah tunafanya yale Mungu anayotaka, na sisi tutaingia kwenye balaa. Balaa lote hawa watatuletea, wacha kusali hawa watatuletea balaa lazima, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu anatueleza, anasema mathalu qaimu fi hududillah wal waqi'u fiha kamathali qaimu istahamu ala safina fasara ba'dhuhu a'laha wa ba'dhuhu asfalaha. Mfano wale ambao wamesimama kuchunga mipaka ya Allah na wale ambao wanapita mipaka ya Allah kuingia katika Allah aliyokataza, anasema Mtume ni mfano watu wamepanda kwenye meli. Meli hii ikawa ni meli ya ghorofa, baadhi yao wamekaa juu, Na baadhi yao wamekaa chini. Hawa walioko juu wanatakiwa wawasaidie walioko chini kuchota maji na kuwapelekea. Sasa hawa walioko juu wakajiona bana, tumechoka kuwapa maji hawa watu. Kama mnaweza bana, toboeni maji, sinapita karibu yenu, wenyewe mko chini hapo, toboeni hapo mpate maji. Anasema Mtume sallam, mkiwaacha watoboe, nyinyi mlioko juu mtazama na walioko chini watazama. Mkiwaziwia wasitoboe, mkakubali kuendelea kuwapa maji, nyie mtakuwa salama na wao watakuwa salama. Mfano huu ni mfano wa mtu anayesali na asiyesali, ni mfano wa mtu anayezini na asiyezini, ni mfano wa mlevi na asiyekuwa mlevi, ni mfano anayetenda mema na asiyetenda mema. Wewe ambaye unatenda mema, usidhani kuwa uko salama maadamu una mtu unayemjua ndugu yako Muislamu ana maovu kisha humwambii. Hauko salama, hauko salama. Lazima umwambie, na hasa akiwa anakuhusu upande wa nasabu, akiwa anakuhusu hata upande wa damu, au ni ndugu yako Muislamu yoyote, una nafasi ya kumwambia, lazima umwambie. Kuto kumwambia ni kama kumwambia bwana, huko chini ulioko mimi sileti maji, kama unaweza wewe toboa, toboa upate maji. Mtume sasa anasema mkimwacha akatoboa, hawa tu walioko ghorofa ya chini ambako ndiye maji yanakupita chini yao, wakasema maji yako chini yetu hapa, tutoboe tupate maji, nyinyi mtaangamia na wao wataangamia. Ndugu zangu, hadithi hii wanazuoni wameeleza vizuri sana. Wanasema Muislamu yoyote ambaye ana imani kwa ajili ya Allah asikubali kuona ndugu yake Muislamu anazama ndani ya maasi, tena maasi makabair kama zinaa, kama kuacha kusali, kama kula riba, kisha yeye akanyamaza, yeye anajitia naye kwenye matatizo. Kwa hiyo sote tukirudi hapa majumbani kwetu tutakwenda kukutana na watu ambao Ramadhani walikuwa wanasali, tuwaambie wattaqullah, muogope Mwenyezi Mungu. Asema katika nyingine, wattaqu fitnata la tusibanna alladhina zalamu minkum khasa, tahadharini na mitihani ya Mungu, tahadharini na adhabu za Mungu, asitowapata waliodhulumu peke yao, lakini na wale waliona dhulma wakakataa kusema, na wale waliona uovu hawakuambia waovu. Allah anasema fitna ikija, mtihani ukija, balaa likija, na nyinyi mtakamatwa, na nyinyi mtaingia kwenye balaa. Nyinyi ambao mnasali, mnawacha wenzenu wasali, na mnakula nao, mnacheka nao, mnachina nao. Haya mambo mawili haya, tuendelee kufanya mema na lazima tusimame kidete kuwaambia wale ambao sasa hivi wamekimbia misikitini, turudi majumbani tukawaulize, mnataka nini? Balaa gani mnataka kutuletea? Hata akiwa ni mwanao mwambie. Ukishamwambia ukamgongea mara mbili mara tatu kwenye chumba akakutukana, wewe umepata sababu ya kumwambia Mungu. Ukishamwambia akakataa kujibu utumbo, umepata sababu ya kumwambia Mungu kuwa ya Allah, nilitukana kwa ajili yako. Lakini usende ukaridhike, usende ukaridhike ukajiona uko salama, unatoka katika nyumba ambayo watu hawasali, wewe unafungua mlango wako unakuja kusali, unarudi. Hawa siku ya kiyama watakushika. Sasa kabla hawajakushika lazima uwaambie. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu ma amarakum Allahu wa ta'atuhu fati'uhu wa yanhaakum ma nahakum 'an ma'siyatihi fala ta'su. وارجوا لي ولكم عند الله مثل واسألوه واستغفروه عني وعنكم وجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. أحمده حمدا يليق به وأشكره على مزيد من فضله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا نظير له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين أصحابه الطيبين وعلى من سار على نهجه واقتدى بهديه وتسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ndugu zangu, nakusieni tena nami nikihusia nafsi yangu Tengeneze sura ya kuwa na imani za kweli, imani ambazo zitategemea kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani ambazo zitatoa ushahidi katika nafsi zetu kuwa sisi ni waumini. Na endapo hatutotengeneza imani za kweli, basi ndugu zangu, naihusia nafsi yangu mimi na nafsi yako kuwa ni imani ambazo zitakwenda kutuangamiza. Una haja ya kuuliza imani yako. Ni kweli maasi iliyoacha mwezi wa Ramadhani ilikuwa imeacha kwa ajili ya Allah, na toa iliyofanya mwezi wa Ramadhani imefanya kwa ajili ya Allah. Na huyu Allah ni nani? Mwezi wa Ramadhani ameondoka au yupo? Iulize imani yako namna hiyo, kwa yale yote ulikuwa umeacha mwezi wa Ramadhani ambayo Allah ameyakataza, sasa hivi roho inakwambia ufanye tena. Jiulize, hiyo imani inataka nini na inataka kukuletea nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah anasema katika aya nyingine, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'anil munkari fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Allah anasema wamelaaniwa waliyekufuru katika wana wa Israeli. Wana wa Israeli wako waliomwamini Nabii Isa alayhi salatu wassalam na wakafa wakiwa Waislamu. Wako waliomwamini Nabii Musa alayhi salatu wassalam kuwa nabii wa Mungu wakafa wakiwa Waislamu. Wako wana wa Israeli ambao ni makafiri. Allah anasema wamelaaniwa katika wana wa Israeli kwa sababu ya ukafiri waliokuwa wanaufanya. Anasema ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam. Hayo ni maneno aliyosema Nabii Allah Daud, Nabii Allah Isa alayhi salam. Dhalika bima asaw wa kanu yatadun. Anasema laana hiyo umeipata na ukafiri kwa yale maasi waliokuwa wanafanya na kuruka mipaka. Allah akayataja, kanu la yatanahawna anil munkar fa'alu, walikuwa hawakatazani mabaya wanayoyafanya. Labisa ma kanu yafalun, walikuwa wanafanya mambo mabaya sana. Wale walilaaniwa kwa sababu ya kusaidizana katika munkar, walilaaniwa kwa sababu ya kuona baya kisha ukacheka, walilaaniwa kwa sababu ya mtu kufanya vibaya ukamsaidia afanye. Maneno haya yamekuja ndani ya Qur'an tukufu. Lengo lake ni nini? Sisi tumeambiwa ni umma bora, tunaamrishana mema, tunakatazana maovu. Allah katika aya hii anatupa mfano kwa wale waliyepata laana ile. Nyinyi Muhammad, msizani kama mko mbali na laana hiyo, kama na nyinyi mtakuwa na tabia za kukaa na watu waovu kisha mwambie, hiyo laana itawakuta ni nyinyi. Ndiye maana ya kuleta hili neno ndani ya Qur'ani tukufu kwa Waislamu tuchukue tahadhari, tusikubali wenzetu walikuwa nasali Ramadhani wamerudi majumbani, sisi tunacheka tumekaa kimya, hatanusurika. Laana hii itatukumba na sisi na itatuletea balaa baya sana, kwa sababu hakuna Uislamu wa design ya aina hii. Uislamu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu kimsimu haupo. Hayo yote yule ambaye anayemhusu, yoyote ambaye anayemhusu ahakikishe kuwa amemrudisha msikitini. Kinyume cha hivyo hakumrudisha, basi kuingia uadui kati ya baba na mtoto, kati ya mke na mume, kati ya mume na mke, kati ya kaka na dada, uingie uadui. Kuamini yeye hatupatani kwa sababu hataki kurudi msikitini. Ila Mwenyezi Mungu alikuwa anaabudu anaendelea kuwepo, wala si Ramadhani. Ukishafanya hivyo ukaingia uadui kati ya wewe na ndugu yako anayekuhusu kwa ajili ya Allah, wallahi ninaapa kwenye nyumba hii, huo uadui ni uadui wa haki, ni uadui wa haki utakaingia kati yako wewe na ndugu yako, na Allah atakwenda kunusuru. Kinyume cha hivyo, imani zetu zitakuwa zisemi ukweli, na tutaendelea kuingia kwenye matatizo na mabalaa, kwa sababu tunaishi, tunakula, tunafurahi, tunalala nyumba moja na watu wanamwasi Mwenyezi Mungu, sisi tunawachekea, jambo ambalo katika dini yetu limekatazwa kabisa kabisa, makatazo mabaya sana. Wattaqu fitnata la tusibana alladhina zalamu minkum khassa, iogopeni adhabu ya Mwenyezi Mungu ikija haitowasibu wanaodhulumu peke yao, na wale waliona dhulma hawakusema wataingia tena. Allah sema wa'lamu anna Allah shadidul iqab, mjue kama Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, hawezi kushindwa kutuadhibu kwa kuvunja amri zake. Hana anayemwogopa katika viumbe hata mmoja. Kama ni mapenzi yako ya kupeleke wewe ukampende Mwenyezi Mungu kuliko mwanadamu mwenzio, hapo ndugu zangu utanusurika. Nimalizie katika hotuba yangu kusema najua ni mtihani mkubwa tulionao, lakini unatakiwa ujiulize kwa siku moja utakuwa kaburini, utamwambia Mungu wako nini?
Siku moja utakuwa peke yako kaburini, kila alichokupa Allah umeacha huku, wewe na yeye sura kwa sura. Utamwambia nini Mola wako kama umekwenda na yale ambayo Mungu ameyakataza? Muogope Mwenyezi Mungu. Wasallu ala nabiyikum alkarim. Faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda al khulafa'ir rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun wa ala jami'i ashabi Rasulillah min al muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil shirka wal mushrikin. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم يسر كل عسير فإنه التيسير عليك يسير، يسر الأمور كلها يا رب العالمين. اللهم من يحتاج إلى بيان وتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها بصير، فاقض حوائجنا وحوائج المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وقعودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين، يا إله الأولين والآخرين، يا إله الأولين والآخرين. اللهم احفظ المجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم على أعدائهم، اللهم انصرهم على أعدائهم، اللهم انصرهم على أعدائهم. اللهم كن لنا ناصرا ومعينا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وصلى على محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.